Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10:15 jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma, ambapo mchezo huu utamkutanisha mwenyeji ambaye ni Mashujaa Football Club dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kwa mujibu wa ratiba mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 21 ligi kuu ya NBC. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, mdau unayefuatilia Yanga Sports Club, unaamini klabu ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi, like video yetu ili tuende sawa. Sasa kuelekea katika mchezo huu, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga wapo katika nafasi ya kwanza, Yanga Africans wakiwa wamecheza mechi 20, basi wameshinda michezo 17, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga Africa ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi wakifunga mabao 50 huku wao wakiruhusu mabao 9. Goal difference ni mabao 41 wakiwa na pointi 52 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga Africans wanakwenda kukutana na Mashujaa ambao nao pia sio kipolepole. Mashujaa wapo katika nafasi ya 7 wakiwa wamecheza mechi 20, wameshinda michezo 5, sare michezo 8, wakipoteza michezo 7. Mashujaa wamefunga mabao 17 na wao kuruhusu mabao 18, goal difference wakiwa wanadaiwa moja. Fahamu Mashujaa katika nafasi ya 7 wana alama 23, lakini historia inaonyesha head to head kati Yanga Africa na klabu ya soka Mashujaa wamekutana mara tatu. Katika michezo mitatu ambayo Yanga Africa amekutana na Mashujaa, basi Yanga ameshinda michezo yote mitatu, hakuna sare wala hakuna Mashujaa kushinda mbele Yanga Africa. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club ameitawala mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, lakini Mashujaa wakiwa kwao wanang'ata kweli kweli pale mkoani Kigoma. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande mwingine itakwenda kuonyesha nani mbabe kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC ambao ulichezwa katika uwanja wa KMC Complex, Yanga Africans waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, mabao mawili ya Yanga, mabao yote matatu Yanga yakifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Dube tunaona aliweza kuzunduka katika mechi Yanga dhidi ya Mashujaa. Kwa ni mechi nyingine ambayo wanakwenda kukutana ikiwa ni mechi ya duru la lala salama. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili, yani Februari 23 mwaka 2024. Hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga Africans wanatarajia kuwakosa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Nyota wa kwanza ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni mchezaji Nixon Clement Kibabage ambaye aliweza kupata majeraha katika mchezo wa mwisho ambao Young Africans waliweza kucheza. Kwa hiyo tunaona Nixon Clement Kibabage anatarajia kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa. Nyota wa pili ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni mchezaji Yao Otoula Kwasi. Tunafahamu Yao Otoula Kwasi anauguza majeraha kutokana na kufanyiwa operation ya gota. Na nyota mwingine ambaye Young Africans wanatarajia kumkosa ni winga mshambuliaji mpya Jonathan Ikangalombo ambaye bado hajawatimamu kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Young Africans wanatarajia kuwakosa kutokana na sababu za wengine wakiwa ni majeruhi, wengine wakiwa bado hawajawafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa? Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans inaenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.